Ulinzi wa uwanja hawajaanza kufanya. Hata Simba tushalinda sana uwanja. Hivi vitu vipo kawaida.
Na shinikizo la kuwa TFF na bodi ya ligi iwe huru. Unadhani mabadiliko kama haya yakiweza kufanyika kwenye soka letu yataweza kukuza ligi yetu ya Tanzania?
Ikiwa huru bodi ya ligi wakiacha ushabiki inakufa. Ligi ya Tanzania inakufa. Yaani bodi ya ligi wakisema wawe huru, nyundo nyundo, nyundo nyundo, nyundo nyundo, ligi inashuka hii. Kwa sababu hivi vilabu vyenyewe vya Simba na Yanga pia kuna makosa ambayo vimefaidika na maamuzi ya bodi ya ligi. Sema maamuzi ya safari hii yamewakandamiza watu. Yaani kuna watu wameumia kwenye haya maamuzi. Na ukiangalia Yanga alikuwa amejiandaa kweli kutubabua. Max alikuwa ameko fiti, Azizi, Aucho, Mzize. Ukimwangalia yule Ikangalombo, ukimwangalia Shedrack, yaani walikuwa wameangalia kile kikosi cha Simba, wale watu wawili kuumia, Yanga walikuwa wametake advantage.
Kwa hiyo bwana Mchogo, unamaanisha kwamba Simba mlikimbia nyinyi?
Hakika. Wale watu wawili kuumia kule nyuma, advantage Yanga walikuwa washaipata ile. Kwamba sikiliza, Kidaka Ali Salim, nyie pigeni ndani. Piga. Unajua Musa Pinpin Camara ni sweeper, ni goalkeeper sweeper. Ana uwezo wa kudive kwenda mbali. Kile kipaji sio kila goalkeeper anacho. Anacheza afu yuko sharp sana. Unajua kuna makosa alikuwa anafanya Chemaloni, tunaokolewa na usharp wa goalkeeper, anaingilia mchezo anaenda kuokoa. Kuna movement unamwona Musa Pinpin Camara anavuka hadi mstari wa box kwenda kuokoa mpira, yuko sharp. Sasa ukimkosa goalkeeper kama huyo afu dabi. Azizi amewaka. Game ya mwisho apiga hat-trick.
Lakini Ali Salim aliwahi kucheza dabi na kutoka na clean sheet mara mbili mfululizo.
Sasa wewe jiulize kwa nini Yanga imeongezeka? Kwani waliocheza dabi ile ndo hao waliocheza dabi wameongezeka? Mzize wa kipindi kile yeye na goli anapiga juu. Mzize huyu yeye na goli anapiga ndani. Sasa wewe utaleta timu.
Unafikiri nini kinafaa kifanyike ambacho kitaweza kukamilisha kabisa huu mzozo?
Busara, busara. Yaani wananchi wawe tu na busara. Yaani waamue sasa, sikilizeni. Ili swala tutumie busara. Wakitumia kanuni ni gumu. Wakitumia kanuni ili swala ni gumu. Tuache ushabiki ni gumu.
So kanuni imeshindwa hili swala. Hili swala linaweza likatatuliwa tu kwa busara.
Ili swala Yanga watumie tu busara kuliamua. Wakitumia kanuni ni gumu. Yaani ili swala kikanuni ni gumu kwa sababu kanuni inaeleza. Na bodi ya ligi washapo Yanga, nadhani itakuwaje? Washatafuna kala moto mdomoni. Mate yamekauka linaanza kuwachoma. Kwa hiyo mambo yatakuwa mengi, na siku zote rais wa TFF lazima aprotect vijana wake anaofanya nao kazi. Hata kama ningekuwa ni mimi, lazima ningewalinda vijana wangu kwa sababu tumefanya nao kazi muda mrefu. Kuna mazuri yangu.